Chapitre 5, verset 14.
Wagalatia 15 mstari wa 14.
Abagalatiya 15 olunyiriri lwokuna.
Galates chapitre 5,
Wagalatia 5
Abagalatiya essula eyokutaano
verset 14.
mstari wa 14.
Olunyiriri lw'ekumi n'ennya.
Est-ce que quelqu'un peut me dire que pasteur prêche la parole?
Mtu mmoja anaweza niambia mtumishi hubiri neno?
Omuntu omu asobola okugamba omuweereza nti abuulire ekigambo?
Est-ce que quelqu'un peut me dire un peu cela?
Mtu anaweza niambia yale?
Omuntu asobola okugamba ebyo?
Prononce ta parole, dis pasteur prêche la parole.
Tamka neno, sema mchungaji hubiri neno.
Gamba nti omusumba ayogera ekigambo.
Vraiment, dis à haute voix, même les gens qui sont là puissent comprendre.
Sema na sauti nguvu watu wasikie.
Yogera n'eddoboozi eddene awulire.
Pasteur prêche la parole.
Mchungaji hubiri neno.
Omusumba buulira ekigambo.
Au ciel,
Mbingu,
Eggulu,
aucun pasteur n'ira au ciel.
hakuna mchungaji ataenda mbinguni.
Tewali musumba agenda mu ggulu.
Aucun prophète n'ira au ciel.
Hakuna nabii ataenda mbinguni.
Teri nabbi agenda mu ggulu.
Aucun chantre n'ira au ciel.
Hakuna mwimbaji ataenda mbinguni.
Tewali muyimbi anaagenda mu ggulu.
Au ciel, c'est pour des chrétiens.
Mbinguni ni kwa Kristo.
Eggulu ly'Abakristo.
Est-ce que je peux entendre ça?
Naweza sikia amina?
Sobola
Lobela moninga, les choses ont changé.
Ambia jirani yako mambo imebadilika.
Gamba akuliraanye nti ebintu bikyuse.
Le feu flamboyant est là.
Moto ambaye itaweza kusimamishwa iko wapi?
Omuliro ogusobola okuyimira guliwa?
Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Weebale Yesu.
Écoutez.
Sikiliza.
Wuliriza.
Galates chapitre 5, verset 14.
Wagalatia 5 mstari wa 14.
Abagalatiya essula eyokutaano olunyiriri lw'ekumi n'ennya.
Car toute la loi est accomplie dans une seule parole.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja.
Kubanga amateeka gonna gatuukirizza mu kigambo kimu.
Maintenant, je vous demanderai,
Sasa nitawaomba,
Kati nja basaba,
supportez-moi aujourd'hui.
Munivumilie leo,
Mumbikulire leero.
Même si on doit sortir en retard, mais que je prêche ce que Dieu m'a dit de prêcher.
Hata tutatoka nyuma, nihubiri yale Mungu ameniambia nihubiri.
Oba tugenda va mu late, naye mbulire ebyo Katonda byantumye.
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'accorde cela?
Kuna watu ambao wananipa ile muda?
Wali abampadde akaseera?
Si vous m'accordez cela, je dois parler lentement, mais que ce message trouve place dans votre cœur.
Mkinipa muda nitaongea polepole, hii ujumbe ipewe nafasi ndani ya moyo wenu.
Bw'onampa akadde nja kwogera mpola mpola musobole okufuna ebintu bino.
Verset 15.
Sura 15.
Olunyiriri lw'ekumi n'etaano.
Mais si vous vous mordez et vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous ne soyez détruits les uns par les autres.
Lakini mkimwana na kulana, angalieni msije mkangamizana kazi na kimwili.
Naye bwe mwerumangana, bwe mulyangana, mwegenderezanga mulemenga okumalawo mwekka na mwekka.
J'ai dit donc marchez selon l'esprit,
Basi nasema endeni kwa Roho,
Naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo,
et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair.
Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Kale timutuukirizanga kwegomba kwa mubiri.
Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit.
Kwa sababu mwili utumani
Kubanga omubiri gwegomba
Et l'esprit a des contraires à ceux de la chair. Ils se sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez.
Na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri, kubanga ebyo byonna byolekanye.
Si vous êtes conduits par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi.
Lakini mkiongozwa na Roho hamuna chini ya sheria.
Naye bwe mulungamizibwa omwoyo nga timufugibwa mateeka.
Or, les œuvres de la chair sont manifestées. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi,
Naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu, bye bino: obwenzi, empitambi,
l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions et l'excès.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
Okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obuggya, obusungu, empaka, Okweyawula n'okwesalamu.
L'envie, l'ivrognerie, l'excès des tables et les choses semblables, je vous l'ai dit d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu.
Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawatarithi ufalme wa Mungu.
Ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo, nsooka okubabuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tibalisikira bwakabaka bwa Katonda.
Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance.
Lakini tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi n'okukkiriza.
La loi n'est pas contre ces choses. Ceux qui sont en Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs.
Upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Obuwombeefu, okwegendereza, ku biringa ebyo teri mateeka.
Si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi selon l'Esprit.
Tukiishi kwa Roho na tuende kwa Roho.
Bwe tubeera abalamu ku lw'omwoyo, era tutambulire mu bw'omwoyo.
Ne cherchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns les autres, en nous portant envie les uns aux autres.
Tusijisifu bure kukichokozana na kuhusudiana.
Tuleme okwenyumirizanga obwereere nga bwe twesunguwaza ffekka na ffekka, nga tukwatibwa obuggya ffekka na ffekka.
Un véritable chrétien,
Mkristo wa kweli
Omukristo wa ddala
il ne vit pas selon les désirs de la chair,
haishi kufatana na mambo ya kimwili,
ye tabeerawo kusinziiranga okwagala kw'omubiri gwe,
mais il vit selon la parole de Dieu.
anaishi kufatana na neno la Mungu.
ye abeerawo okusinziira ng'ekigambo kya Katonda.
Quand les gens vont retourner leur regard vers lui,
Wakati watu watamchunguza,
Abantu bwe bamutunuulira,
on ne verra pas l'esprit d'impudicité, la jalousie, des querelles, des divisions, l'hypocrisie, la haine, non.
hawataona roho ya usherati, unafiki, chuki, hapana.
tebagenda kulaba myoyo egyo egy'obwenzi, obutamiivu, nedda.
On doit voir l'esprit de l'esprit, le fruit de l'esprit.
Wataona tunda ya Roho.
Bajja laba ekibala ky'omwoyo.
L'apôtre de Dieu dit,
Na mtumishi wa Mungu anasema
Era omuweereza wa Mukama agamba,
tout celui qui obéit au désir de la chair n'entrera jamais au ciel.
wale wote wanaheshimu ile kazi ya mwili hawataingia mbinguni.
abo abagoberera omubiri tebagenda mu ggulu.
Mais il dit,
Anasema
Agamba bw'ati,
pour les gens qui iront au ciel,
kwa watu wataenda mbinguni,
abo abagenda mu ggulu
pour l'épouse de Jésus,
kwa bibi harusi ya Yesu
ng'abagole ba Yesu Kristo
il doit manifester les fruits de l'Esprit de Dieu.
wataonesha tunda ya Roho ya Mungu.
bajja kulaga ebibala by'omwoyo wa Mukama.
C'est pourquoi je vous dis ceci.
Ndio maana nawaambia hivi,
Oba mbagamba bwe nti,
Là où Dieu doit mettre le Saint-Esprit,
sehemu Mungu ataweka Roho Mtakatifu
ekifo Mukama mw'anaateeka Omwoyo Omutukuvu
c'est un endroit qu'on a déjà enlevé un cœur de pierre.
ni sehemu wameondoa ile roho ya jiwe.
kye kifo mwe bagenda okuggya omwoyo gw'ejjinja.
La Bible me dit ceci.
Biblia inaniambia vile
Bayibuli egamba bw'eti,
Je ôterai un cœur de pierre
nitatoa ile roho ya jiwe,
nja kuggyawo omwoyo gw'ejjinja,
et je mettrai un cœur nouveau.
nitaweka roho mapya,
nteekeko omwoyo gw'ennyama,
Et je mettrai un esprit nouveau.
na nitaweka roho mapya.
nja nteekako omwoyo omuggya.
Ça,
Yale
Ebyo byonna
c'est un cœur nouveau.
ile ni roho mpya,
gwe mwoyo omuggya,
Ça,
hiyo
ekyo
c'est l'esprit nouveau.
ni roho mpya.
gwe mwoyo omuggya.
Mais ce qui compte,
Yale na jali
Ogwo gufudde.
ce n'est pas un esprit nouveau.
haiko roho mapya,
Ce n'est pas un esprit nouveau.
Sigamba nti myoyo mipya,
haiko roho mapya.
si myoyo emiggya.
Ce qui compte, c'est le baptême du Saint-Esprit.
Ya maana ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Kitegeeza nti okubatizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu.
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Nsookerayo amiina.
C'est le contenu qui compte.
Ni yale ambayo iko ndani ya chupa,
Ebyo ebiri mu ccupa,
C'est le contenu qui doit produire
ni yale ambayo iko ndani itaondoa
ebyo ebiri munda bye bigenda okugenda.
les fruits de l'Esprit.
ile tunda ya Roho.
Ekibala ky'omwoyo
Si dans ton cœur,
Kama ndani ya moyo wako
nga munda mwoyo gwo
il y a encore le Plaisir des choses du monde.
Kuna ile hamu ya kitu za dunia.
Nga mukyayagala
Si dans ton cœur,
Ndani ya roho zako
oba mutima
il y a de la haine,
kuna ile chuki,
olina obusungu,
il y a l'envie
kuna ile kutamani
olina okwegomba
de boire,
ya kukunywa pombe,
okunywa omwenge,
de se comporter de la manière que tu veux.
ya kujifanya namna unataka.
Neweekola nga bw'oyagala.
C'est ainsi qu'à l'intérieur, il n'y a rien.
Alama ndani hamuna kitu chochote.
Ako kabonero nti timuli kintu kyonna.
Tu peux venir comme un chrétien, on va accepter.
Unaweza kuja kanisani kama Mkristo,
Oyinza okujja mu kyaki nga Omukristu, nzikiriza.
Mais c'est la contenu.
Lakini yale iko ndani.
Naye ebyo ebiri mundayo.
Pesa ngai amen ya bien.
Nipe amina vizuri.
Amina ennungi.
Pesa ngai amen ya bien.
Nipe amina vizuri.
Amina ennungi.
Je prêche le message de Branham.
Nahubiri ujumbe wa Branham.
Mbuulira obubaka bwa Branham.
Dieu lui-même au temps du soir,
Mungu mwenyewe wakati ya jioni
Katonda yennyini mu kaseera
qui est venu lire la Bible.
ambaye amefika kusoma Biblia.
N'ajja asoma Bayibuli.
Les hommes peuvent lire la Bible.
Watu wanaweza soma Biblia,
Abantu bayinza osoma Bayibuli.
Ils peuvent expliquer les Écritures.
Wanaweza tafsiri maandiko.
Bayinza okunnyonnyola
Mais Frère Branham dit,
Ndugu Branham anasema
Owooluganda Branham
quand Satan vient,
wakati shetani atakuja,
naye akaseera nga
il vient avec les Écritures.
Anakuja na maandishi,
ajja n'ebyawandiikibwa.
Mais il y a la promesse au temps de la fin.
Lakini kuna ahadi wakati wa mwisho.
Naye waliyo ebisuubizo mu biseera
Joël a prophétisé.
Yoeli akatabiri,
Yoweeri n'abuulira,
Mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion.
Hatakuwa katika kuzubaa.
Nti abantu bange tebabeera mu kubuzibwa.
Prophétiser, c'est bien.
Tabiri ni vizuri,
Okuwa obunnabbi
Mais Satan peut aussi prophétiser.
Shetani anaweza tabiri pia.
Era ne Sitaani awa obunnabbi.
Parler en langue, c'est bien.
Kuongea katika lugha ni vizuri.
Okwogera ennimi kirungi.
Satan peut aussi parler en langue.
Shetani anaweza ongea katika lugha.
Ne Sitaani naye ayogera ennimi.
Faire les miracles, c'est bien.
Kufanya muujiza ni vizuri.
Okola ebyamagero
Satan peut aussi faire les miracles.
Shetani anaweza fanya muujiza,
Era Sitaani naye akola ebyamagero.
Mais la charité,
lakini upendo
Naye okwagala
c'est Dieu lui-même dans le cœur de l'homme.
Mungu mwenyewe ndani ya roho ya mwanadamu.
ye Katonda yennyini ng'ali mu
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Owulirayo amiina?
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Owulirayo amiina?
C'est pourquoi
Ndio maana
Ky'ova olaba
tu peux prophétiser
naweza tabiri
oyinza okuwa obunnabbi
et tu te vois en enfer.
na unajikuta katika jehanamu.
Niweesanga oli
Tu peux venir dans l'église,
Unaweza fika kanisani,
oyinza okujja mu kyaki
tu te vois en enfer.
unajikuta ndani ya jehanamu.
Niweesanga mu
Tu peux donner les dîmes,
Unaweza leta sadaka,
Oyinza oleeta ebiweebwayo
tu te vois en enfer.
unajikuta katika jehanamu.
Niweesanga mu
Tu peux chanter,
Unaweza imba,
Oyinza okuyimba
tu te vois en enfer.
unajikuta katika jehanamu.
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Amiina.
Mais au milieu de la nuit,
Lakini katikati ya usiku,
Naye ekiro,
au milieu de la nuit,
katikati ya usiku
mu kiro,
il y a eu la voix qui a crié.
Kulikuwa ile sauti iliwika.
Waliyo eddoboozi eryayogera.
Lisez avec moi.
Soma pamoja nami.
Soma nange.
Je dois lire seulement la Bible.
Nitasoma tu Biblia.
Nze nja kusoma Bayibuli kyekyokka.
Avec les yeux du prophète.
Nachukua ile macho ya nabii.
Nintwala amaaso ga nabbi.
Matthieu chapitre 25.
Mathayo 25.
Matayo 25.
Un véritable chrétien,
Mkristo wa kweli,
Omukristo wa ddala,
tu dois avoir la Bible dans votre téléphone.
nahitaji uwe na Biblia katika simu yako.
mba njagala obe ne Bayibuli.
Quand tu viens dans l'église, téléphone na yo ezala na moto.
Wakati unafika kanisani, nahitaji telefoni ikuwe katika silence.
Bw'oba mu kyaki esimu yo erina oba ng'egiddwa.
Vendez tes souliers, achète la Bible.
Uza ile maviatu zako, ununue Bible.
Tunda engatto z'ogule Bayibuli.
Lobela moninga, achète la Bible.
Ambia jirani, nunua Biblia.
Gamba akuliraanye nti gula Bayibuli.
Lobela ye, achète la Bible.
Nunua Biblia.
Gula Bayibuli.
Acclamez fortement pour le Seigneur.
Kubira Katonda engalo.
Pigie Bwana makofi.
Betela Yesu maboko, ozobetela moto te.
Pigie Yesu makofi, apige mwanadamu.
Kubira Katonda engalo akalulu.
Milimu nyonso ya confinement, kende libanda na kombo na Yesu.
Roho yote ya ile lockdown enda nje kwa jina la Yesu.
Genda wabweru mu linnya lya
Libérez le Fils de Dieu au nom de Jésus.
Mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Maintenant, betela maintenant Yesu maboko, betela maboko.
Bive mwana Katonda mu linnya lya Yesu.
Bwana makofi.
Kati mukubire engalo, mukubire engalo.
Soki omoni moto azosala boye,
Ukiona mtu anafanya hivi,
Olaba muntu ng'akola bw'ati,
comprendre que aza mokangami.
jua amefungwa.
manya asibiddwa.
Mais soki omoni moto azobeta na ye, ye
Ukiona mtu anapiga na furaha,
Bw'olaba omuntu
wana.
ule ndio mtoto wa Mungu.
ng'akuba engalo n'essanyu,
Betela Yesu maboko na milolo.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
mukubira engalo n'akalulu.
Oh, ndio hiyo.
Ah, je sens la joie dans mon cœur.
Ame, kyekyo kyekyo.
Nasikia furaha ndani ya moyo wangu.
Mpulira essanyu mu mutima
Alléluia.
Amen.
gwange.
Alléluia.
Amen.
Amen.
Lobela moninga ke oyo eza bilei ya lola.
Ambia jirani ni chakula ya mbingu.
Gamba akuliraanye nti eno mmere ya mu ggulu.
Bilei ya wapi?
Chakula ya wapi?
Mmere yawa?
Parce que naza épouse de Christ.
Juu mimi ni bibi harusi wa Kristo,
Kuba nze ndi mugole wa Yesu Kristo.
Mwasi ya libala.
mke wa unyumba,
Omukyala ow'omu nju,
Mwasi ya libala.
mke wa unyumba.
Quelle joie.
omukyala ow'omu nnyumba.
Furaha gani?
Quelle joie, mes frères et sœurs.
Ssanyu ki?
Furaha gani wa ndugu?
Ssanyu ki abooluganda?
Il nous a dit,
Akatuambia
N'atugamba
chez mon père, il y a beaucoup de place.
Kwa Baba yangu kuna sehemu mengi.
Nti ewa taata waliyo ebintu bingi.
Je pars construire.
Naenda kujenga.
Ngenze kuzimba.
Avant watonga ndako ya mokili,
Mbele ujenge nyumba ya dunia,
Nga tannazimba
mitikele Nzambe atonga yo ndako ya lola.
acha Mungu akujengee nyumba ya mbingu.
Leka Katonda akuzimbira ennyumba
Est-ce que je peux entendre des amens?
Naweza sikia amina?
Sokula
Le ciel et la terre passeront,
Mbingu na nchi itapita,
Eggulu n'ensi bijja kuyita,
mais l'éternité ne passera jamais.
lakini wa milele hatapita kamwe.
Ow'olubeerera tajja kuyitawo.
Moi, je me sens dans la joie
Najaa na furaha,
Nze nzijudde essanyu
parce que je connais mon Dieu.
Najua Mungu wangu,
Mmanyi Katonda wange.
Nayebi Nzambe na ngai.
Najua Mungu wangu.
Mmanyi Katonda wange.
Le Dieu que je vous prêche,
Tunawahubiri
Katonda gwe
c'est la parole de l'heure confirmée.
ni neno ya wakati ambayo imekamilishwa,
Kye kigambo eky'akaseera ekyabikkulibwa.
La parole révélée.
neno ambayo imefunuliwa,
Ekigambo ekyabikkulibwa
Révélée pour qui?
ambayo imefunuliwa kwa nani?
Révélée pour toi.
Kibikkulibwa
Imefunuliwa kwako, imefunuliwa kwako, imefunuliwa kwako kwa wakati wa mwisho.
Révélée pour toi. Révélée pour toi. Au temps de la fin.
Akaseera k'enkomerero.
Oh, merci Seigneur.
Asante Bwana,
Weebale Yesu.
J'ai reçu le messager
napokea mjumbe
Nze nfunye omubaka
de mon jour.
ya siku zangu.
ow'ebiseera byange.
Il y a eu la voix qui a crié.
Kulikuwa sauti iliwika.
Waliyo eddoboozi eryayogera.
Matthieu chapitre 25, verset 6.
Mathayo 25 sura 6.
Matayo.